Acha nikusifie, kila kona unapendeza, ng'ari ng'ari dada, chombo kali umeniweza. Peace, amani fundi Mungu ameweza. Peace, kali nyama nyingi ukitingisha, ulivo beauty na rangi kaya zuena, pigo zako kali mwana shepu kala pina, eko kite vimacho makengeza, wa moyo wangu mami njoni kupe jina, we ni special girl.
Mr. Official Dorenzo OG, mtangazaji wa Herki Mary Nyarugusu Camp Zen. Kwa siku ya leo tumekutana na msanii mmoja wapo ambaye anafanya vizuri hapa kwetu camp, ambaye yupo katika lebo ya Keyboard Music, ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Special Boy. Tunakwenda kupiga naye story kwa siku ya leo na mengi mawili matatu ya kutujuza kwa siku ya leo, yani ni unyama mwingi yani kutoka kwake. Asiye tunaanza na salamu, mengine anafuata. Brother, mambo vipi?
Safi mzima.
Amani.
Yes, amani.
Aisee, shout sana kuona kicheko kimetoka kabisa kizuri.
Kawaida tu kucheka.
Sasa hivi katika kazi yako ya muziki ambao unafanya sasa hivi una miaka mingapi?
Tuseme na miaka mingi, ila unaweza ukafanya kazi kutoka ndo inakuja ikaonekana kabisa wewe umeanza mziki mwaka huu, ila mimi nilianza kazi mapema sana, yani takriban nyuma before miezi 7 mimi kuzaliwa, ilipofika miezi 7 nikaanza jikuta na talent ya kuimba. Kwa hiyo nilianza kuimba kabla sijatoka, ila nikuja kufanya song ndo watu wakaona sasa wewe unaweza ukafikiri kwamba nimeanza mwaka huu, lakini sijaanza mwaka huu, nimeanza before kabisa yani. Kama hivyo.
Aisee, kabla ya kujiunga Keyboard Music ulikuwa unafanya kazi Special Music. Ipi sababu ilikutoa Special Music kujiunga Keyboard Music?
Sababu zipo, alafu tambua kwenye makundi mambo ni mengi. Ushaona kuna bifu, unaweza ukawa unamkunja mtu kwa kila kazi ambao, lakini ukifanya kazi tena anakuwa kama kama amuelewani hivi. Utakuta hata kulikuwa hakuna kosa, analeta kosa. Bwana, vipi umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sema ukitaka kuomba sorry, anakazia. Nataka kufanya nini uchomoke. Kwa kuna visa ambavyo mtu hawezi penda, sawa, kuvipenda wewe uvitumike. Kusifiwa kule na yeye, wewe ukiwa unasifiwa hapo na yeye ako hapo anakuwa anajisikia hali nyingine, ushaona? Kwa hiyo kuna mambo ya kubaniwa. Kwa hiyo na ile ukibaniwa wewe ndio unaonekana kabisa wewe mwenyewe unaanza hapa hii sehemu nabaniwa, kwa nini nisiondoke? Ushaona? Kuna mambo mengi yalitokea mpaka mimi nikatoka pale.
Hiyo mambo mengi yalitokea. Ya kipi kile ambacho kilisababisha wewe ukasema hapana, mimi kuanzia leo nimeachana na Special Music kabisa, ilikuwa ni nini yani?
Cha kwanza niseme nilikuwa nazidi kushuka talent yangu. Kwa maana kwenye mziki ni lazima mshindishane. Ushaona? Fanya kitu ambacho unategemea jamaa huyu akifanya atanifunika kwenye mziki. Kwa hiyo pale Special Music ilikuwa kama vile nilikuwa natoa baadhi ya ngoma zangu mimi mwenyewe nikiona wameshindwa kutunga. Natoa baadhi ya ngoma zangu tunaimba sote. Sasa nilikuja kuangalia sifanyi chochote, sifanyi utunzi wala nini. Ushaona? Yaani natoa ngoma zangu ambazo mimi nishaziandika tena naenda kuwapa. Kwa hiyo inakuwa kama vile inanichosha nini akili. Kwa hiyo na kuna mambo tu baadhi alipitika pale, walianza kunichukia, kuanza kuninyima nguo za kushuti nazo. Inafika kabisa muda na shuti na nguo ambayo mimi nilikuwa nazivaa mtaani washazijua mimi na shuti nazo, umeona? Ndio hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mojawapo kilinifanya mimi nitoke Special Music.
Hivi mwanzilishi wa Special Music alikuwa ni nani?
Ni mimi kabisa, tusiende mbali, ni mimi ndo nilianza. Kwa sababu ukifuatilia wimbo wa kwanza kabisa unaitwa Unipende, nenda kwenye channel ya Special Music angalia Unipende ndo ulikuwa wimbo, na ule ulikuwa wimbo wangu mimi. Ila jamani nilimpa verse ya pili akaimba tu. Mambo kama hayo.
Ya ulipoungana na Keyboard Music ulienda mwenyewe au walikutafuta wenyewe?
Brother Hello ndo alianza kunitafuta mimi kabla sijaingia kule K Boys. Brother Hello ndo alikuwa anasema kwamba dogo, napenda sana kazi yako, ungefanya uje huku tuonane kwanza, nataka niongee na wewe. Mimi nikapuuzia, ushaona. Sasa siku kuna wimbo nilikuwa naenda kushuti, Brother Sebastian ndo alikuwa ananishuti, ushaona. Alafu akaniambia, bro, vipi ukaenda K Boys, kwa sababu pale kuna magenius wa hip hop, lakini pale hakuna mwana R&B, umeona? Alafu wewe nenda kule, nitakuunganisha na Yellow Bill ili mfanye kazi. Na nilipoenda pale nilipokelewa kwa furaha. Ya, nilipokelewa kwa furaha na alisaini kazi, tukaanza kazi. Mambo kama hayo.
Kwa mkataba uliosaini kabla ya kuingia ulikuwa ni wa miaka au ulikuwa ni mkataba ulikuwa umekaaje?
Mimi siwezi kusema kwamba ni mkataba, ila ni siri yangu mwenyewe. Kama hatuna mkataba ndio hivyo, kama mkataba upo hivyo, mimi siwezi ni kuongelea.
Ya, na tokea ameanza kuimba kuna tetesi zilikuwemo kwenye nyimbo zenu kama nyimbo mbili hivi, NOTENDA na nyimbo ya Ngengele Chekwa, kuna sauti mbili zilizotumika pale. Saa hilo limekuwa limekaaje na lenyewe?
Mimi sijui ya wala mimi sijui, nisiwe mnafiki kiasi.
Maana pale kuna bimdada wawili wanadai, kila mtu anadai mimi ndo niliimba, mimi ndo niliimba. Sasa sisi hatujui ni yupi aliyeimba, na wewe unaweza kutusaidia kwa maana na wewe uliimba kwenye zile nyimbo na ulihusika. Sijui nani aliyeimba kati ya Uba na Edwin.
Tuseme hizo ngoma mbili zimeleta gumzo sana hapa kambini, kwa maana kipindi mimi na nilikuwepo studio kufanya ngoma ya NOTENDA, nikikumbuka vizuri kulikuwa bimdada ambaye nilikuwa nampeleka kule kabla ya Edwin kwanza. Ushaona? Kulikuwa bimdada ambaye nilikuwa nampeleka kule namfundisha bwana imba hivi, lakini ilikuwa kama vile hawezi hivi, alikuwa anaimba na uoga fulani, umeona? Alafu ikafika wakati akaja Edwin, brother Emoda alinipeleka kwa Edwin, tukapanda naye hadi studio, nikamwelekeza. Nisiwe mnafiki, Edwin kuna sauti aliweka, mimi mwenyewe niliacha nazisikia hizo sauti, lakini nikaondoka nyumbani. NOTENDA ilifanya kama wiki hivi ipo studio, tunasumbuka tu na mwanamke wa kufanya nini, wa kuimba pale, umeona? Lakini mimi nilijua tu Edwin aliachaga sauti kule, NOTENDA inotenda inotenda ine, ushaona? Akaweka na mavesi yake, lakini alikuwa hajayapanga sawa kivile, ushaona? Okay. Alafu nilienda nyumbani saa 7 mchana hivi, bro akanipigia simu. Eh bwana, tumepata bimdada ambaye ameweka ile NOTENDA, ushaona? Yeah. Mimi nikamuuliza ametoka wapi? Akasema dada mmoja hivi. Mimi nikafikiri kwa dada mmoja si ni Edwin huyo. Mimi nikakaushia, umeona? Alafu siku ya kushuti nikamuona tena Edwin. Mimi nikasema ni Edwin sana, nifichia nini? Umeona? Tukashuti na Edwin, tukafanya kazi na Edwin, mimi nikaamini kwamba ni Edwin. Lakini haikukaa wiki mbili. Sawa? Nikaanza sikia sasa na mimi hizo tetesi. Ile sauti ni ya Uba, mambo mengi, umeona? Alafu ikawa hivyo. Na mimi nikashindwa kufikiria kama inaweza ikawa ni sauti ya Uba, kwa maana mimi mwenyewe niliacha nasikia sauti ya Edwin studio. Kwa mimi sina mengi ya kusema tofauti na hayo.
Oh, uliona kama ni Uba ndo alifanya au ni Edwin?
Kwa maana mimi ndo nilikuwa nampanga Edwin studio. Mimi naweza nikasema ni sauti ya Edwin.
Kwa hiyo bimdada ambaye ulikuwa umempeleka wewe naye ndo Uba au unataka tuweka nje ya pazia?
Bimdada upi?
Ambao ulikuwa unaenda nao kwa ulikuwa unamfundisha mwenyewe.
So Uba bwana. So Uba. Anaitwa Clarice. Anaishi kule chini kule. Umeona eh? Clarice, yeah. Ndo nilikuwa namfundisha.
Na aliyekuwa mwanzilishi wa idea ya nyimbo ya NOTENDA alikuwa nani?
Bikela ule Uncle Vyuma ndo alikuwa mwana idea ile ngoma. Mambo kama hayo.
Sasa hizo tetesi ambazo zilizuka na ulizipokeaje kabisa? Kwa maana bimdada yeye amedai kuwa ni yeye na bosi wako ameongelea mle kuwa wote wamefanya kazi.
Yeah, mimi nisiwe mnafiki. Umeona, mimi nisiwe mnafiki kwa maana nilikuja kusikia kazi ya Team Sreka, nibembeleze mama. La, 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 la. Ile sauti nilikuja kulinganisha na sauti ya NOTENDA, nikasema mbona kama vinaenda, lakini mimi kimani yangu yule ambaye aliimba NOTENDA ni Edwin.
Kuna unasema sauti iliyoimba kwenye Nibembeleze Mama na NOTENDA zina match, ila hutaki kumwangusha kwa sababu wote umefanya nao kazi, lakini nimekuelewa mimi kama mimi. Kwa ule umetaka kumfichia vitu fulani, so tuachane naye. Hivi nyimbo yenu ya Nitaheshimika, so Nitaheshimika iweje nitaheshimika wakati nyewe mnaheshimika hapa tu kambini? Mliona hao mheshimiki au ilikuwaje mpaka kaja kupiga nyimbo kama hiyo Nitaheshimika?
Na kwanza ujue nabii hana heshima kwao, sawa?
Yes.
Nabii hana heshima kwao, so unapiga nitaheshimika. Sisi hatufanyi mziki kwamba eti tutoboe kambi tu, hapana. Tunafanya mziki tutoboe hadi nje huko. Labda mtu yeyote Mtanzania ambaye akasikia yale nitaheshimika tu, na kama yeye bado maisha yake yapo chini, ni lazima aupende ule wimbo, na akiupenda ni mojawapo ya kazi kwenda, ushaona? Kwa sisi tunafanya mambo ambayo ya mbele sana zaidi, wala tulilii tena kuvuma hapa, hapana. Mambo kama
Ya, na basi naona hapa ndo umefika na imani utavuma popote unapotaka. Hii ndio Eric Media ambao inavumisha watu na inazidi kutanua wale ambao hawajatanuka watatanuka zaidi na zaidi. So tuachane kwanza na hayo. Na hapo Keyboard Music, nyimbo gani ambayo uliimba wewe ukasema sei hapa nimeua?
Da, kuna nyimbo mbili ya zile nyimbo mbili, Ngengeleche na Nitaheshimika. Nimeipenda sana zile ngoma, nimeua.
Aisee, Ngengeleche na Nitaheshimika. Tupe kionjo kidogo cha Ngengeleche, maana kuna watu ambao wanasema ebane kijana huyu ameua sana, afu kuna wengine bado labda hawajakujua wakujue sasa kwa siku ya leo kweli ndio huyu ambaye alifanya ile verse ya pale.
Mimi kuwapatia kionjo ni kawaida yangu, lakini da, sema leo sipo poa. Siko poa kabisa yani.
Vipi uko poa sema mwana?
Siko poa, mambo mengi, si unajua tena.
Au ndio unaogopa labda sauti haijakaa sawa?
Sauti yangu ipo ready kwa maana kila muda nafanya mazoezi na naimba. Au nilikuta home naimba pale au sio? Mambo kama hayo.
Ndio tungetaka waburudishe mafansi wetu na mafansi wako ambao wako hapa wa enjoy kidogo.
Yeah. I'm so sorry bofo kama nitakukosea, pokea simu. Naongea machache madogo yanonisumbua, ngoja kae chini. Ahadi zimepotea we, mpaka dada nashindwa we kumsamini. Kumbuka mjamzito ye, anateseka juu ya takula nini. In short,
Yes, kama hivyo. Na kuna lingine swali ambalo nilikuwa nimeliweka kwenye akili nikasema sitokaa kimya, lazima niliulize. Ya, ni vizuri kwa sababu tumepata muda kama huu wa kupiga story. Hivi Keyboard Music ni label au ni group?
Keyboards Music ni label sasa hivi.
Sasa hivi imezinduliwa kuwa label.
Yes, bila shaka.
Sasa kwa kila msanii ana uwezo wa kufanya kwake kibinafsi.
Yeah, kwa maana kila msanii ana channel yake.
Ya, kwa sasa hivi na wewe unafanya kivyako vyako yani.
Yeah, mimi nafanya mziki wangu kabisa. Yaani ikitokea, lakini ikitokea kwamba bwana, bosi wa K-Boys Music anataka kazi, tunaenda kule tunakutana kama K-Boys, tunafanya kazi, tunapandisha kwele nani ile channel. Lakini kila mtu ana channel yake, bro ana channel yake, mimi na channel yangu, Uncle Vyuma ana channel yake, japokuwa soon tu wataachia kazi yake ya kwanza. Mambo kama haya.
Yeah, so hivyo nimekuelewa kijana. Sasa na kuna kitu ambacho nilitaka kukiacha ili sitaki kuacha pengo na Eric Media na imani watu wote huwa hatuachegi pengo. Na kuna skendo ilikuwa imekaa mtaani kwa Edwin ameondoka Keyboard Music. Sijui hapo unatuambiaje mtu kama wewe, maana wewe ndio mtu peace pale Keyboard Music.
Hiyo ni kweli, mimi niseme kwa maana sana siku hizi tu, yani imefika miezi miwili siendi kule. Ikitokea kazi bwana, njoo huku tufanye kazi, naenda kule tunapanga mission, tunaandika ngoma, tunaenda studio, tunarudi. Na nikimaliza kazi hiyo narudi nyumbani, natulia, nafanya yangu mimi mwenyewe. Unajua tena mashabiki wanataka wasikie kazi zangu mwenyewe. Yako waga naandaa ngoma special sana kwa ajili yao. Isiwe tu kwamba natoa kwenye kundi kwenye kundi kila muda kila mara natoa kwenye kundi, ili inakuwa ileti picha. Kwa kila mtu anaanza sema da, hudogo anaua sawa kwenye kundi. Je, vipi kazi yake itakuwaje akiwa mwenyewe? Ushaona? Na hicho ndo kitu ambacho nataka niwajulishe watu kwamba tunafanya mziki wetu sisi wenyewe kwanza, sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hivyo niseme tu wazisubiri kazi zangu, kwa sababu baada ya video ya Special Girl, video ya Ringa na Yanga, nitatoa EP zangu mwenyewe, ila collaboration zikiwemo mbili. Mambo kama hayo.
Yeah, na ile umetukata, kuna swali tuliuliza lakini umetaka kulifunika juu juu kwa masuala ya Edwin. Unaweza Edwin pale tunasikia ameondoka. Ndio tulitaka tufafanulie ameondoka kweli au ni skendo tu.
Mimi niseme ni skendo kwa maana sijasikia hata brother hajaniambia hicho kitu hayo.
Okay, hivi tokea umeanza kuimba unasema sasa hivi unapiga kivyako vyako, una nyimbo ngapi za kwako mwenyewe?
Tony. Hesabu hesabu haraka haraka na nyimbo kama 5 hivi.
Nyimbo 5. Na management kwanza imekaje?
Management yangu iko poa, sema business unakuwa mwingi namna kidogo yani. Unaweza sio kwamba ndo kila siku anakuwa anakutumia hela afanya kazi na nini na nini. Inakuwa kwanza ukimya. Si unajua msanii anatakiwa kwanza awe mkimya. Asikuwa anatoa kama Slay, si unajua Slay. Slay alikuja akavuma we. Sasa hivi yupo wapi? Hatumsikii. Kwa kama angekuwa anahifadhi zile nyimbo zake, sawa, ushaona?
Angekuwa anatoa toa ndani ya mwezi anatoa mbili, ushaona, na kazi inaenda. Lakini anakuja anazitoa zote kama ni season, ushaona zile season, ushaziona. Mambo kama hayo. Kwa msanii ni mtu ambaye anapaswa afikirie mambo mengi sana. Yeah.
Kama hivi. I say ni vizuri kwa sababu msanii kuachia ngoma kwa kutulia, mashabiki huwa tayari wana mood ya kusikiliza kitu cha mtu fulani na ukikiachia wanakipokea kwa mikono miwili. Hivi ipi nyimbo ambayo umeipenda sana kwenye nyimbo zako tano ambazo ushaziachia?
Tuseme nyimbo zangu nyingi sana nazipenda zote, lakini kuna moja tu ambayo huwaga nazoea sana kuiweka nikilala, nikifanya nini, yani nikiamka ni hiyo. Mambo kama hayo.
Yaani nyimbo ulipokuwa unaiandaa ulikuwa kwenye mood nzuri sana yani.
Kawaida sema idea zinakujaga tu kichwani. Yaani nikishikaga gitaa, nikipiga tu melody nzuri na naanza kutunga wimbo hapo hapo, yani huwaga chelewe. Kwa maana naona ni melody nzuri inaweza ikafikia watu na ni ujumbe mzuri, yani mambo kama hayo.
Sasa ni nyimbo ipi ambayo umetuambia huwa unaipiga mara kwa mara hata ukilala ukiamka ni
Napiga Special Girl sana.
Special Girl? Ese, tupe kionjo.
Yo, acha nikusifie kila kona unapendeza, ngari ngari dada, chombo kali umeniweza, peace amani fundi Mungu ameweza, peace kali nyama nyingi ukitingisha, ulivo beauty na rangi kaya Zuena, pigo zako kali mwana shepo kala pina. In short,
Ese, unyama mwingi na imani mashabiki zetu wameenjoy sana kusikia kitu kama hicho. Ese, tukiachana na wewe ni yupi msanii ambaye anafanya vizuri hapa?
nafanya vizuri, tuone. Mimi kwanza nimweke brother yangu Emoda. Emoda. Kutoka Emoda anakuja Mr. Winner. Mr. Winner tena unamjua vizuri. Jamaa namkubali yani. Mambo kama haya.
Yeah, tukiachana na hizo twende kwenye label, kuna True Music, kuna Cables, kuna Killer na kuna Grand Music, kuna Tiger Music. Ni lebo ipi ambayo unaikubali tukiachana na K BOYS?
Tukiachana na K BOYS, naanza na Killer Music. Naanza na Killer Music alafu inakuja True Music. In short nakata, yani siangalii nyingine tofauti na hizo.
Ase, ni msanii yupi ambaye anaweza akaja na yani for fun akwambia tufanye kazi, hawezi kuwa na upingamizi wote?
Ave Simba.
Avery.
Yeah.
Kwa unamkubali Avery sana.
Sana, isitoshe na mpo wangu Rock Nation.
Wote unakubaliana nao yani.
Yeah, mambo kama hayo, kwa sababu tunafanya kitu kimoja.
Tutarajie ngoma yenu lini?
Ngoma sijawa, maana activity ni nyingi sana. Unaweza ukaenda kwa huyu ukasema bro bado nipo busy, mambo mengi. Kwa hiyo unakuwa unakaushia, lakini kazi ikiwepo tutafanya.
Hivi kwa nini mara nyingi ukiwa location huwa huzoi kuwashika mabimdada wale mavideo vixen ambao unacheza nao, unakuwa unawaogopa au inakuwaje?
Mazoea, sio kuwakopa, ila mazoea tu. Lakini nitakuwa muuni suni tu, nitakuwa muuni.
Kwa tukaribishe kwenye 100% kama umekuwa mboso wa pili.
Tuseme takriban ya wasanii wengi sana wanachofikiri kwamba wawashike wanawake sana, lakini hakuna chochote ambacho watakachokifanya pale. Analilia tu ashike. Yaani unakuta kabisa anapigania vita, sijashika mimi. No, sio kazi. Sawa. Ila suni tu na mimi nitakuwa muuni. Watu washadai tu dogo ushikaji wanawake na nini. Nitakuwa muuni wa kupindulia yani. Watanihesabu kama mimi. Au sio?
Tutarajie kumpata muni mpya kwenye kazi ya muziki.
Yes, ndo kama unavyoniona. Mimi ni muuni kabisa, lakini uuni wangu sija uonesha kwa watu. Sasa wananiita kwamba mimi ni Mkristo dogo, wewe ni Mkristo nini na nini, ushikaji wanawake. Sasa subiri.
Sasa hivi ni changamoto ipi ambayo ulikutana nayo kabla ya wewe kuanza kuunda nani yako mwenyewe channel yako ya Special Boy OG?
Tuseme da, haki ya Mungu. Mimi nimepokelewa vizuri na watu wengi sana, wamenipokea kwa maana tukiangalia nilikuja kupita wasanii wengi na makundi mengi. Sasa hivi chaneli yangu K2 soon nitafika. Kwa maana alianza Yeye Martin, sasa hivi bado yupo kwa 800 subscribers. Ushaona? Alianza, yani alianza mwanzo kabisa, lakini bado mpaka sasa hivi yupo kwa 800. Lakini namshukuru Mungu, mimi kufungua channel yangu niliona inasapotiwa sana. Isitoshe niseme subscribers nyingi ni za Watanzania. Kwa maana mimi nafanya mziki kidogo wa huko, so hapa. Mambo kama hayo.
Unajishughulisha sana na muziki ya nje, sio ya hapa kwetu camp.
Hapana.
Afu muziki wa camp unauchukuliaje kwanza?
Mziki wa Kempo wala mimi siusamini hata kidogo. Mimi niseme mbele ya TV, mziki wa Kempo siusamini hata kidogo, kwa maana napiga hesabu Kempo ikiisha brandi tunaiwekea wapi bro? Eti niambie kwanza na wewe, brandi tunaiwekea wapi?
Hilo sijui, najua kwa sababu nimekuuliza ili na wewe unijibu.
Ya ndo hivyo sasa. Kempo ikiisha brandi tunaiwekea wapi?
Siwezi nikajua, ila tuachane kwanza na hayo. Na maana mziki wa camp ndo umesababisha wengi mmejulikana hapa kwetu na tumeanza kusapotiana hapa kwa hapa, na ndio maana tumefikia hapa mlipofikia na nyinyi.
Na unajua kuna watu wengi, kwanza mimi nilishangaa sana mimi kufika Kigoma na nikakuta NOTENDA napigwa kule. Hebu fanya aliyosogeza ile NOTENDA, mimi nikiwepo kati yangu, kwa sababu Watanzania wananisikia tu kwa Kiswahili ninavyoimba Kiswahili. Sikia dada, na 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 ya. Nikimwekea Mswahili ataelewa naimba nini, ushaona? Wane mwana sele vile chenga.
Ushaona? Anasikia chenga kwenye nani yake. Kwa hivyo nakuwa napeleka mbele kidogo zaidi. Wanakuwa wananifuatilia kwa sababu gani naimba Kiswahili.
Kwa sababu ya Kiswahili chako ndio inasababisha wanakufuatilia. Ase ni vizuri sana. Na imani, lakini kuna wengine ambao wanafanya vizuri hapa kwetu camp na wanajulikana hata nje. So camp ndo imewazaa nyinyi wote. Kwa hiyo nyote ni wazaliwa wa hapa kimziki, lazima muiheshimu kama ninavyojua.
Bro, mimi sijakuwa mzaliwa hapa kimziki. Ila nimetrend tu hapa kimziki. Ushaona? Nimetrend hapa kimziki. Sijawa mzaliwa hapa. Kwa maana ukisema mzaliwa hapa, mimi nimezaliwa Kongo ndo nilikokuja na kuja najua mziki huko. Naimba kabisa, bado nipo Kongo. Nilipofika hapa nilikuja tu kuwakilisha tu. Mimi ni mwanamuziki toka Kongo, so hapa. Ila nimetrend hapa. Ushaona?
Umesikia? Amekwambia ametrend hapa. Kwa hiyo mziki wa campus unaupa shut up sana. Ase ndo mziki uliokuinua bwana, usitaki kukimbia maneno. Na imani ni ukweli, sijaongea uongo hapa. Basi sio vibaya, na tunajua ulivyotuambia unasubiri soon utatuachia EP nyimbo, utapiga collaboration na wasanii wangapi ambao tunawajua sisi?
Kwanza kwangu, mpwa wangu mimi Rocky Nation.
Yeah. Na mwingine yupi?
Atakayefuata Rich Kelo nitafanya naye.
HK. Ase kuna nyimbo zako zote hizo imani, na imani wewe unapiga na mwifu wako, ase nyimbo itakuwa ni ya kibabe sana.
Ngoma ya kifamilia kinoma noma.
Ase video yake tunashutia hapa au?
Bwana wewe. Special, oh, tambua kwamba jina langu mimi ni Special. Ule ni Rocky Nation. Alafu ukija kuangalia so majina ambayo yani design hapa. Kuna Banyago, kuna Bafulo, sure?
Yeah.
Kuna sijui wakina Young D, sijui nani. Lakini majina ukiyasikia kabisa kusema jamaa so hapa huyu. Umeona? Mpaka hivi sasa hivi kuna watu ambao wanasema kwamba huyu dogo haishi camp. Haishi camp kwa maana ni vile ninavyoimba na jina langu pia. Mambo kama
Ase hivi kati ya Special na Nyago nani mkali?
Special na Nyago.
Yeah.
Special bwana. Special bwana. Tuache unafiki, tuache unafiki. Special.
Wakiweka Special na Follow je?
Special na follow. Special bwana. We nini? Oh, unataka nini?
Kwa hiyo Special unafunika wasanii wote akina Nyago kina Follow wote ni watoto kwako.
Bwana, talent yangu mimi naiona kabisa inazidi, alafu tena inaenda kwa kasi kinoma noma, alafu sioni msanii ambaye anaweza nikabishana naye hapa camp tofauti na mpo wangu Rocky Nation. Rocky Nation kidogo anafanya muziki ambao unaniingia, anafanya muziki wa Kinaija zaidi. Ushaona? Alafu anajiongeza hivi.
Ase akina Avri wote watoto sana.
No, Avri suni tu ningefanya, yani ilibaki kama percent ngapi nifanye collaboration na Avi, lakini kuna mambo yalibana, ushaona? Ningefanya collaboration na Avi. Katika hao wasanii watatu ambao nimekutajia, kuna mimi, kuna mpo wangu Rocky Nation, kuna Avi Simba, wala sioni mwingine.
Yaani hao tu ndo wasanii hapa camp, wengine wote bado wanafukuzia tu lakini hawajafika.
Bado kabisa, yani bado, yani bado sana yani.
Ase tusikuvunje tamaa na tusikukatishe mudi, kwa sababu unajua unachokiongea kinatoka moyoni na wewe ndo unajaji. Kwa hiyo ni msanii, unawajaji wasanii wenzako. Kwa hiyo tunaona umewapa percent ndogo sana, kwa hiyo hawajui.
Sijasema hawajui, umeona? Kuna kabisa msanii anaweza kaimba melody. Melody ndo zinafanyaga msanii atambulike kwa watu. Melody zako zikipendwa na maneno, mipangilio yako utajulikana tu. Lakini tuchukue mfano, nisiwe mnafiki. Shani nolela ona ema no inyonga. Sasa sikil song no. Mambo kama hayo bro. Tukue tunajiongeza kuimba.
Ase kwa nyimbo hiyo haijaingia na haijakubalika hapa camp aise.
Mimi sijaikubali yani.
Ase sio vibaya tu, neno moja kwa mashabiki zetu Eric Media.
No, mimi niseme asanteni kwa maana wameenjoy sana na mimi pia, ila wasahau tu kusubscribe channel ya Eric TV. Mambo kama hayo.
Ase ulikuwa nawe Mr. Official Lorenzo OG wa Eric Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Nyuma kamera yupo.